Kati kuhakikishia bei ya mahindi inamfaidi mkulima kando na kusukuma kukamilika kwa miradi ya maendeleo eneo hilo. Alan Ochanda anatufungulia taarifa hizi za KTN leo wikendi.
Baada ya ziara ya maendeleo ya siku 4 katika eneo la Nyanza, Rais William Ruto alifululiza hadi kaunti ya Bungoma alikoshiriki maombi kabla ya kukagua ujenzi wa uga wa Masinde Muliro ulio eneo la Kanduyi. Rais amewatuliza wafuasi wa Kenya Kwanza waliokuwa na tumbo joto kuhusu ujio wa upinzani kuwa hatua hiyo ni ya kuliunganisha taifa na wala si kumtenga yeyote.
I have just come from a trip in Nyanza, and it is amazing. The people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends.
Kuunganisha Kenya ndio umepata ile marks ya maana, na tangu 1963 Kenya tumekuwa tukitengana kila siku.
Matukio yaliyotangulia kuundwa kwa serikali ya sura ya kitaifa yalikuwa maandamano ya kizazi cha Gen Z waliokuwa na matakwa kadhaa, yote yakilenga kupunguza matumizi ya fedha serikalini na kushughulikia gharama ya maisha.
And you live in the house.
Baadhi ya viongozi hata hivyo bado wanasisitiza maandamano hayo yalipangwa na kuitaka serikali kusalia ange.
Whereas there were many people in this country who had legitimate reasons at the end of June to raise their concerns in a legitimate way, in a peaceful manner, there are also people who planned, executed, and financed the chaos that bedeviled our country.
Kiongozi wa taifa alikagua ujenzi wa uga wa Masinde Muliro ulio Kanduyi na kuupigia upatu akiutaja kama wa kisasa. Eneo la Bungoma, kando na kilimo cha miwa, pia linakuza mahindi, ila msimu huu wakulima wengi wamevuna zao hilo na hivyo bei kushuka.
Sasa iko competition kwa wale wanataka bei iende juu wakulima, na ile bei wanataka ikuje chini wale wa consumers. Sasa na mimi niko hapo katikati. Na balance hawa na balance wale.
Alan Ochanda, KTN News.
Mgomo wa walimu wa shule za upili unaingia wiki ya pili, wasiwasi ukianza kuhusu athari zake kwa mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kufanyika baada ya wiki 8. Chama cha KUPPET kimeapa kuendelea na mgomo, hali inayoibua uwezekano wa kupanga upya ratiba ya mitihani. Mgomo huu unatishia kuvuruga kalenda ya masomo na kuongeza mvutano kati ya waelimishaji na mamlaka.
Mgomo wa walimu wa shule za upili unaingia wiki ya pili, huku wiki 8 tu zikibakia kabla ya mtihani wa kitaifa kuanza.